الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، صلاة عبد حائر محتاج الذي ضج من ضيقه وحرج فالتجا إلى باب الكريم ففتح له أبواب الفرج. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، صلاة تنفتح بنا بهما الأبواب، صلاة تنفتح بنا بها الأبواب وتمزق لنا بها الحجاب، وعلى آله وصحبه إلى يوم نلقى الواحد القهار الوهاب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. يا عظيم يا عظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد عدد صلوات بعدد صلواتك وتسليماتك عليه. وصلي وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد صلواته وتسليماته عليه. وصلي وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد صلوات وتسليمات جميع خلقك عليه، عدد كل ذرة 1000 مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala anayepasa kushukuriwa, muumba wa mbingu na ardhi na ziliomo ndani yake, wa kwanza asiyekuwa na mwanzo wake na wa mwisho asokuwa na mkomo wake, aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika, muumba wa kila kitu, anayefanya analolitaka kwetu sisi waja wake, na wala haulizwi kwa analolifanya, hana anapopategemea, ameenea kila pahala. Ndiye Mola wa mbingu na ardhi na ziliomo ndani yake. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulah, aliyetuumba akatuweka katika ardhi hii kwa hikma yake aliyoieleza wazi kwa malaika ya kuwa anataka kuwaweka makhalifa katika ardhi, makhalifa katika ardhi ambao wataweza kuyaeleza na kuyafanya na kuyatekeleza na kuyatenda yale ambayo nayataka mimi Mola wao niliowaumba. Hikma ambayo ilifichika kiasi fulani kwa malaika, Wakamwambia waliomwambia ambao ni maarufu, watajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Aliwajibu akiwaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msioyajua, kwa sababu hao nitakaowaweka katika ardhi, minhumul anbiya, miongoni mwao nitawatoa hali ya kuwa ni mitumi, miongoni mwao ni almursalin, miongoni mwao ni alawliya washuhada wassalihin wassiddiqin. Pana awliya na atqiya, pana ulama amilin ambao nitawatoa katika hao nitakaoweka katika ardhi. Ndiye anayepasa kushukuriwa, na hususan wakati itakapokuwa umeafikiwa kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni mmoja katika waliomwamini kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi na ni Mola aliyepokeka. Hii ni neema kubwa, watakiwa uisemee alhamdulillah, uisemee alhamdulillah kwa njia zote, uisemee alhamdulillah kwa nguvu zako zote, uisemee alhamdulillah, uishukuru neema kama hiyo kwa pumzi zako zote, kwa umri wako wote, kwa sababu ndio neema itakayokufaa baada ya kuondoka katika nyumba hii ya dhiki, ya mitihani, ya tafarani, ya tafshani, wakati utakapokuwa umetiwa katika barzakhi yako, kaburini kwako. Hakuna mali wala wana wala chochote kitakachokufaa wakati kama ule ila neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Pamoja na kuelewa kutimia neema kama hiyo ni kule Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufanya tukawa ni wenye kumwamini Muhammad ibn Abdullah kama mja wake na ni mtume wake, kipenzi chake, aliyemchagua katika waja wake, akamtumiliza kwa viumbe wote duniani, malaika, majini, binadamu na viumbe tunavyovijua na tusivyovijua, tunavyoviona na tusivyoviona. Muhammad ibn Abdullah ursila ilaihim, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah ametumilizwa kwa wao. Amekuwa na itikadi finyo na akili finyo na ufahamu uliokuwa mdogo, atakayeelewa kwamba Muhammad ibn Abdullah ametumwa kwa wanadamu peke yake. La hasha, Muhammad ibn Abdullah ni Rasulullah wa rahmatullahi lil alamin, kwa viumbe wote. Alam, ukitaka kujua idadi yake rudi kwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas atakuelezea. Pana waliohesabu alam ziko 40, pana waliohesabu alam ziko 30, pana waliohesabu alam ziko zaidi. Pana alamul insan, ulimwengu wa wanadamu, pana alamul jinni, ulimwengu wa majini, pana alamul hayawanat, ulimwengu wa hayawani, pana alamul jamadat, pana alamul wahakadha. Ukienda kote huko, mbali na majina ambayo wameweka alamul malakut na alamul lahut, siyo na alamul wahakadha. Fa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni Rasulullah kwa watu wote, ni mtume Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Na ndiyo maana wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa yuko katika safari ya kurudi zake katika mji wa Makka, alieleza akiwaambia, uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa idh sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah. Majini walisikiliza Qur'ani na wakaenda wakawafanyia watu wao da'wa. Sasa wakati utakapokuwa wewe umekamilisha neema hizo ya kuamini kwamba muumba ni mmoja, Al-Khaliq jalla jalaluhu, anayepasa kuabudiwa Na anayepasa kushukuriwa, na ukatimiza neema kama hiyo kwa kuamini kwamba Muhammad ibn Abdullah ni Rasulullah, Abdullah wa rasuluhu, mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake, basi neema kama hiyo watakiwa uitekelezee shukurani kwa njia zote unazoziweza katika maisha yako. Wallahi, hakuna cheo kitakachomfaa mtu baada ya kuondoka duniani ikiwa hakuwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wallahi, hakuna mali yatakayomfaa mtu wakati atakapoondoka duniani wakati ikiwa hakupata neema ya la ilaha illa Allah. Bwana Mtume Muhammad alieleza wazi hayo akisema, atakayeondoka duniani na hali ya kuwa hakupata neema ya la ilaha illa Allah, basi awe amepatwa dunia na mjazo wake, huyo amepata hasara iliyokuwa wazi. Na inshallah mtu aondoke duniani ana neema ya la ilaha illa Allah, pamoja na kuwa alinyimwa dunia na akaondoka ni fukara yule wa hadi ya mwisho wa kupigiwa mfano katika mafukara maskini wasokuwa na mbele wala nyuma, lugha inayotumika, basi huyo amefaulu kufaulu ambao huwezi ukaupigia mfano wake, kwa sababu mbele huku kuna neema, kuna hurun ain, kuna jannatun naim fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pana pepo ya mgonjea, pepo ambayo ndani yake imejaa wanawake wazuri, pepo ambayo ndani yake imejaa mito mizuri, njaa yake ilombana mpaka mbavu zikawa zahesabika, mpaka akawa pengine apigwa kwa zile Google Maps, zile Google si satellite zile, kuonyeshwa duniani katika watu maskini ambao wamefariki na hawakujulikana ni watu hawa. Ikiwa wameondoka wana neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi huko huenda katika maisha ya abadal abidin wa dahar ad-dahirin, huenda katika maisha ya milele yasokuwa na mkomo yenye starehe. Walakin suala latakiwa katika iman, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Alhamdulillah ala hadhihi an-ni'ma. Tukiwa katika mwezi wa Shaaban, mwezi wa Shaaban unaotupeleka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Shaaban ambapo kila aliye na imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hujiandaa na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwezi kama hunu. Na hakadha ndivyo walivyokuwa salafuna salih, mpaka ukawa huno mwezi waitwa ni shahrul qurra, mwezi wa wasomi mno wa Qur'ani. Walikuwa wakijipinda kuisoma Qur'ani kwa wingi katika mwezi wa Shaaban, ili mwezi wa Qur'ani ukiwaingilia, ile Qur'ani tayari ishawavaa zaidi na zaidi na zaidi katika maisha yao na katika damu zao na katika miili yao na katika macho yao na katika ndimi zao na katika kila kitu chao. Shahrul Qurra. Kwa hivyo mwezi wa Shaaban kwa aliamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndani yake afanya istiqbal shahrul Quran, shahru Ramadhan, afanya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na istiqbal yatakiwa istidad, maandalizi ni mapokezi yatakiwa maandalizi, na maandalizi istidad yataka yapate maarifa, kujua namna gani wewe utajiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuupokea yataka istidad, maandalizi, maandalizi yataka maarifa, kujua namna ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Shaaban ndani yake ukipeleleza utapata utukufu uliojaa kwa Sayyidul Akwan, Sayyidu waladi Adnan, Sayyidina Muhammad Azim Shan sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Ukitaka kujua utukufu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kila madhhar na katika kila mandhar na katika kila jauhar, utapata pana utukufu ambao haufanani na sehemu nyingine. Wakati ukiingia mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, mwezi wa mazazi yake, ukitizama yaliyopatikana katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, basi atosheka mtu ya kuingia katika imani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Na wakati ukiingia katika mwezi wa Shaaban, ukisoma yale waqai, matukio tarikhia yaliyopatikana katika mwezi kama hunu, kadhalika ya kutosha kwamba ni katika dalili za kukuvuta wewe uje katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndani ya mwezi wa Shaaban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa kumpasulia mwezi vipande viwili. Ndani ya mwezi wa Shaaban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu Bwana Mtume Muhammad kwa kumgeuza qibla, badala ya kuelekea Baitul Maqdis akamlekeza Al-Kaaba Makkah al-Mukarrama. Ndani ya mwezi wa Shaaban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwekea Bwana Mtume Muhammad ibada ya pekee ambayo yamtengeza mtu mwili wake na nafsi yake na roho yake, ikamfanya mtu aweze kuacha machafu na uraibu na kila lenye kumletea upungufu katika maisha yake yatakayomfaa kesho akhira, nao ni ibada ya siyam. Ndani ya mwezi wa Shaaban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwekea Bwana Mtume Muhammad chombo cha pekee chenye kuondosha janga la ufukara na umaskini katika jamii ya Waislamu, bali si jamii ya Waislamu peke yake, jamii ya wanadamu, kwa sababu katika jumla ya wanaopatiwa zaka, suala la zaka, katika jumla ya wanaopatiwa zaka si Waislamu peke yake, bali walmuallafatu qulubuhum ni katika jumla ya wanaopatiwa. Muallafa, ukirudi kwa ulama wa kuambia, ni wale ambao wamepiga shahada wazoezwa kuishi katika Uislamu, ama wale ambao wakipatiwa watarajiwa kuweza kuukubali Uislamu, bal na wale ambao ni alamilina alaiha. Sampuli hizi mbili ulama baadhi yao wazungumza si sharti ya kupatikana Uislamu. Alamilina alaiha, wale ambao watumikia zaka, kupakia, kuandika, kupeleka, wale wanaowatuma waambiwa ni mmoja katika mafungu ya sampuli nane ambao wafaa kupatiwa zaka. Ndani ya mwezi wa Shaaban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya iliyoko katika Suratul Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na kam wa kam ambayo yalipatikana ndani ya mwezi wa Shaaban, ukiyatizama ukiyasoma utapata ni utukufu kwanza kuelezwa kwamba huyu ni kiumbe wa pekee ambaye hafanani na mtu mwingine, Muhammad ibn Abdullah aliyewaambia ana lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi, abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, mimi nafunga sawma wisalin, yasumu sawma wisalin duna ma laghabin wa fi tahajjudihi laylan ala qadami ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورم وشد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم، صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله. لست كهيئتكم, si kama nyinyi mimi. Ndio unaoyapata ndani ya mwezi wa Shaabani yanayokupatia dalili ya kwamba Muhammad ibn Abdullah ni kweli ni Rasulullah na ni kiumbe ambaye hafanani na mtu mwingine yoyote, na bal amekosa adabu na amevunja heshima na amejitia katika matatizo ya mushkil katika imani yake, atakayepanda mimbar na akasema kwamba Muhammad ni bashar, ni mtu tu kama watu wengine, na akatumia ayati katika Qur'an. Makuraishi walipokuwa wataka dalili ya kwamba anta Rasulullahi haqqan, ikiwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu hakika, basi tupasulie mwezi vipande viwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza akisema, iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, Kiyama kimekurubia na mwezi umepasuka. Niwapasulie mwezi vipande viwili ndio mtaamini kwamba mimi ni mtume? Tupasulie, miujiza. Nataka miujiza. Kama vile alivyosimama Bwana Mtume Muhammad katika Masjidul Alam, Masjidul Alam, msikiti wa bendera ndani ya Makka. Ukitoka ukiona zako Hujun kwa Sayyida Khadija na kina Abu Talib, kabla hujafika wapata Masjidul Jinni, na kabla ya Masjidul Jinni pana Masjidul Alam, na ubavuni mwake pana Masjidul Shajara. Ile misikiti ni ya matukio yaliyopatikana. Masjidul Alam ni sehemu ambayo Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ameweka bendera yake ya vita ya kuwakusanya masahaba, mwanajeshi wa Kiislamu. Upande wa pili Masjidu Shajara ni sehemu palikuwa na mti. Mtume amesimama huku, wataka udalili ya kwamba wewe ni mtume. Ikiwa wewe ni mtume kweli, kila mtume alikuwa na miujiza.
Miujiza ya Nabii Allah Saleh alayhi salam, watu wake walimwambia tutolee ngamia katika sehemu ambapo kwamba hakuwezi kutoka ngamia. Akamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamtoa ngamia ambao ulikuja ukawa ni mtihani kwa wao, na wakakhalifu, wakaenda mwisho wao wakamchinja yule ngamia. Idh ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Nabii Allah Musa alayhi salam, taka nikuamini kwamba wewe tunataka kujua kwamba wewe ni mtume kweli, basi tutolee mitilizi ama maji katika haya majabali ambayo yatakuwa ni ya matumbo 12 ya wana wa Israeli. Piga fimbo yako Musa. Firaun ataka kuamini kwamba wewe ni mtume kweli, tupa fimbo yako. Adkhil yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra idhhab ila fir'auna innahu tagha. Wa hakadha, kila mtume alikuwa na miujiza, na Makuraishi walitaka mambo makubwa makubwa kwa Mtume Muhammad. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama' wa lan nu'mina ruqiyika hatta tunzila alayna kitaban naqra. Jamaa, hal kuntu illa bashar, mataka mambo yote hayo hamwezi mkaniamini mpaka mji wa Makka hunu niwapasulie mito kisha ndani yake kuwe na mabustani, ama nipande mbinguni. Tena hamwamini nikipanda mbinguni mpaka niwaletee kitabu mkisome, tena kitabu ambacho kwamba nashindikizwa na malaika, tena msitosheke na hoyo Mungu pia ashuke na mimi. Jamaa, mimi hal kuntu illa bashar rasula. Katika jumla ya walioyataka Makuraishi, mambo tuitie ule mti, niwaitie mti ule, ukija mti mtaukubali kwamba mimi ni mtume. Yeye muite mti njoo. Jaat lida'awatihi al-ashjaru sajida tamshi ilayhi ala saqin bila qadami kaannama satarat satran lima katabat furu'uha min badi'i al-khatt bil-laqami. Mti ukaja, hatukuamini bwana, hunu ni uchawi, tutaka utupasulie mwezi. O, muombe huyo Mungu wako, ikiwa huyo Mungu akusikiza kweli, muombe tuone mwezi umepasuka vipande viwili. Na Bwana Mtume Muhammad akamwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akalifanya hilo. Ndio yule ambaye ameambiwa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Madamu ni da'wa ila Allah, walingania watu kwa Mungu, wapasulie. Mwezi ukapasuka vipande viwili. Na ilipokuwa hawakuamini wao ndani ya mji wa Makka tukio kama lile, wasafiri walioingia baada ya muda waliwauliza, siku fulani kulitokea tukio, asema ndio kweli tuliona mwezi vipande viwili. Bal katika jumla ya waliokwenda katika sehemu kama hizo, ikiwa imethubutu kweli kuna watu wamekuwa mwezini, walisema kwamba kunao alama ya mpasuko ndani ya mwezi, kuthibitisha sidqu Muhammad ibn Abdullah, kuthibitisha ukweli wa Bwana Mtume Muhammad annahu rasulullahi wa abduhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar wa in yaraw aya, wakiona miujiza, alama, dalili ya kuthibitisha kwamba Mungu ni mmoja, alama, dalili ya kuthibitisha kwamba Muhammad ibn Abdullah ni mtume, qalu, huwa wakisema hadha sihrun mustamir, hunu ni uchawi wenye kuendelea hunu. Muhammad sahir, Muhammad kahin, Muhammad majnun, Muhammad shair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameingia ndani ya mji wa Madina baada ya kuishi ndani ya mji wa Makka kwa muda wa miaka 40, kwa muda wa miaka 13 baada ya kupatiwa utumi, bimaana yuwatoka ndani ya mji wa Makka na ana miaka 53 katika umri wake sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Na katika kipindi kama hiko cha miaka 13 baada nubuwa, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa akielekea Baitul Maqdis na Al-Kaaba iko mbele yake, yani akielekea Filastin, Al-Quds Sharif, msikiti wa Masjidul Aqsa ambao ni msikiti wa pili katika tarehe kujengwa katika dunia kama hini. Mwanzo msikiti wa Makka Al-Kaaba uliojengwa na malaika, kisha ukajengwa na baba yetu Adam alayhi salam.
Na Nabii Adam baada ya kumaliza kuujenga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya miaka 40 katika mapokezi yaliyoelezwa na Sayyidina Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, baada ya kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ni nyumba gani ya kwanza iliyojengwa katika ardhi hii? Mtume akamjibu kulingana na Qur'ani, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka. Kisha thumma madha ya Rasulullah, kisha nyumba gani? Akamwambia thumma baitu kam bainahuma, kulipita muda gani toka kujengwa Al-Kaaba mpaka kujengwa Baitul Maqdis? Akamwambia 40 aman, miaka 40. Mtume alikuwa akielekea Baitul Maqdis na huku ameelekea katika Al-Kaaba, kwa sababu Al-Kaaba baitu murabba, aweza kuelekea akasimama hapa ikawa alekea kule na Al-Kaaba iko hapa katikati. Alipoingia katika mji wa Madina kwa muda wa miezi 17, mwaka na miezi mingapi? 17 au 12, mwaka na miezi 5. Mtume bado alielekea Baitul Maqdis, walakin ndani ya mji wa Madina ilikuwa ni tofauti na mji wa Makka. Ndani ya mji wa Madina ilikuwa aidha alekee Baitul Maqdis ama alekee Al-Kaaba. Atakapoelekea Baitul Maqdis ni lazima aipatie Al-Kaaba mgongo, na hawezi kuelekea Al-Kaaba kwa sababu qibla kilichoko ni Baitul Maqdis. Mtume Muhammad akawa alekea Baitul Maqdis na huku ameipatia Al-Kaaba mgongo, na yote haya yakatoa maneno na ndimi 40 wenyewe kuambia ni sumu ama ni dawa. Ndimi 40 ni dawa, ndimi 40 ni sumu. Na katika watu 40 kauli iliyoenea hakukosekani ndani yake wali, na katika watu 40 waovu ndani yake hakukosekani hasidi. Sasa ukazungumzwa na watu 40, wewe utaumia tu katika maisha yako. Hizo kinga za dua, za Qur'ani, za swala, za udhu, za kuepuka maasi zaweza zikakusaidia, lakini athari itakuingia kiasi. Na ndimi 40 ni dawa, watu 40 tena ukapata mayatima 40 wakaja wakakusomea wakakusomea wakakupuzia, basi Mwenyezi Mungu atakutatulia. Chukuchuku, yani maneno yaumiza. Ndio pale mtu mkewe sangine umwambia afadhali ungenipiga mume wangu kuliko maneno hayo ulioniambia. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kipindi kama kile, na ilikuwa ni mfano wa mwezi kama huu wa Shaaban, Mtume alayhi salatu wasalam awasikia Mayahudi asema huyu yadai, adai kwamba akhalifu mila yetu, thumma kisha hana pa kuelekea katika ibada zake za kumwabudu huyo Mungu aliyemtume isipokuwa huku tulioko sisi Palestine, Al-Quds Sharif. Na Makureshi nao ndani ya mji wa Makka sema tazameni Muhammad yadai annahu yattabi'u millata abihi Ibrahim, adai kwamba ufuata mila ya babake nani? Ibrahim, kisha akhalifu qibla cha Ibrahim. Tashika wapi? Hao huku wazungumza haya na huku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtizama Bwana Mtume Muhammad katika sala, amuona anyanyua uso wake akitizama mbinguni, akikitizama kifua chake akiona kifua kimejaa dhiki. Mwanzo mwambia walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, twajua sisi yatia dhiki kifua chako hayo wanaoyasema, ziba masikio yako, sabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Msabbih Mola wako, subhanallah, sini behe alifu nuni, yaondoshe yatoa dhiki. Subhanallah, ukiona dhiki wewe sabbih Mola wako, sabbih bihamdi rabbika, ndio dawa aliyopatiwa Muhammad ibn Abdullah. Wakati wa dhiki msabbih Mola wako, wakati wa furaha msabbih Mola wako. Idha jaa nasrullahi wal fathu, mwaka wa 8 ukifika na fathi Makka tayari watu wamiminika, wa raaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, kuna furaha zaidi ya hiyo? Basi una wakati wa furaha pia, ili ile furaha isikutoe katika mipaka, msabbih Mola wako, sabbih bihamdi rabbik. Hatujaona, hujatoka katika macho yetu wewe. Sisi ndio tuliokuumba maumbile ambayo hatukumuumba mwingine mfano wako. Sisi ndio tuliokuambia innaka biayunina taqallubaka fi sajidin, wazazi wako waliokuwa tohara, waliokuwa wakitekeleza sujida ya kumsujudia Mola wao mmoja peke yake. Hakupatikana mushrik katika kizazi cha Muhammad. Waliombeba Muhammad katika vizazi vao, waliombeba Muhammad katika migongo yao, Al-Imam Fakhr Razi kwambia wote hao ni katika muwahhidin, Waliochaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Sayyidina Zainul Iraqi anavyoeleza Al-Imamu Jaafar al-Barzanji kwamba hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahu al-amjada sawnan lismihi taraku as-sifaha falam yusibhum 'aruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi. Mwenyezi Mungu alimuhifadhi Bwana Mtume Muhammad, innaka bi'ayunina, bado tutakuona, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa, tulikupenda sisi katika mwezi uliopita Isra na Mi'raj, kabla ya kuja zako katika mji wa Madina, tulikupatia daraja ya cheo ya kwamba anta habibi, wewe ni kipenzi changu. Wa min shani almuhib an yurdhiya habiba, anayependa basi katika yale mapenzi humfanya amridhishe yule anayempenda. Waweza ukatoka wewe na mvua za nyesha na matope na barabara hazipitiki na pengine hakuna usafiri, lakini kutaka kumridhisha unayempenda ukayafanya yote hayo na ukawa wasikia raha haswa. Na atakayemtia illa unayempenda anambia hapana, nyinyi hamkuona Sheikh, wa ainu ridha an kulli aibin kalilatun walakinna aina sukhti tubdi almasawiya, jicho la kuridhia la kupenda an kulli aibin, haioni aibu yoyote. Mkiambiwa kipofu sema bwana si kipofu bwana, mkengeza nyinyi hamkumuona vizuri yule. Walakinna aina sukhti, jicho la kuchukia, tubdi almasawiya, hudhihirisha maovu yote. Msimuone bwana yuko vile Sheikh yule kadha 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 kadha. Alikuwa na maziarani akatembelea makaburi kwa kufuata sunna. Mwanamke katika wanawake waruhusiwa pia kwenda kufanya ziara kwa dhawabit sharii. Akapita katika kaburi, mashallah limetengenezwa vizuri. Akasema mashallah kaburi zuri. Ambaye unajua la nani? Anasema sijui. Akasema la mke mwenzako ambaye kwamba alikuwa ameolewa na akasema lakini limpotoka. Mwanzo amelisifu kwa kuwa hakulijua. Alipolijua kwamba huyu ni yule adui yangu, akasema limpotoka hivi. Anta habibi, wewe ni kipenzi changu ambaye nimekwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Mola wako atakupa mpaka uridhike. Laqad nara taqalluba wajhika fi sama, twaona kugeuza geuza uso wako. Mtume yuwasali ndani ya mji wa Madina na huko tazama tazama mbinguni, ambaye fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, lekeza uso wako upande wa almasjid alharam. Ndani ya mwezi wa Shaaban matukio yote hayo yaliyopatikana tataallaqu bijanabihi sharif, yafungamana na upande wa Bwana Mtume Muhammad uliokuwa mtukufu. Katika natija ambazo waweza ukazitoa ndani ya waqa'i kama hizo ni utukufu wa Sayyidina Muhammad. Naam, yathibitisha utukufu wa Sayyidina Muhammad, yathibitisha kwamba Muhammad ibn Abdullah ni sidq, ni Abdullah, ni rasuluhu, ni mkweli na ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Naam, matukio yote hayo yathibitisha kwamba Sayyidina Muhammad, kwa sababu matukio yanayosomwa ama visa vinavyosomwa kwa Mtume Muhammad si taslia, si kupumbazana na kupitisha wakati. Naam, husikia raha mumin na akafurahika wakati akisikia habari kama hizo kwamba kulitokea kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na ukawa umetulia, wasikia raha, hata zile dhiki ambazo kwamba ulikuwa uko nazo zikaondoka kwa sababu ya kusikia waqa'i Muhammadia, matukio yaliyompata Sayyidina Muhammad ibn Abdullah katika maisha yake. Na pana mengi ambayo yathibitisha, walakin chukua zawadi ambayo tutamaliza nayo khutba kubwa zaidi ya matukio yote yaliyopatikana ndani ya mwezi wa Shaaban ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha ya kuwa yeye mwenyewe na si peke yake, akaongeza na malaika wake ambao hawajulikani idadi yao isipokuwa anayewajua nani? Ni Allahu Jalla Jalalu. Wamsalia Bwana Mtume Muhammad. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake wote. Attati samau atta, mbingu imepiga kitunu, imetoa sauti, sauti ya mgonjwa anayeumwa. Ndio kitunu, sauti ya kuumwa. Vipi ya Rasulullah mbingu? Asema imelemewa. Ma min mawdhi'i qadamin, hakuna sehemu ya kuweka nyayo katika mbingu zote saba, illa wa fiha malakun qa'imun au raki'un au sajidun, Ila utapata kuna malaika amesimama, ibada yake toka kuumbwa kwake yeye ni kusimama tu, ndio ibada yake. Ama utampata malaika raki amerukuu, ibada yake toka kuumbwa kwake ni amerukuu. Ama utampata malaika sajid amesujudu. Idadi ya malaika hakuna anayewajua. Sasa Mwenyezi Mungu asema yeye mwenyewe na malaika wake wamsalia Sayyidina Rasulillah, yusalluna ala nabi, ni aya katika Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, enyi mlioamini msalieni kumsalimia. Katika umri wa kwanza tulioupitia, ilmu ya ndani tunaoelezwa na waliokamilika katika elimu, umri wa kwanza katika umri sampuli tano tunaopitia sisi wanadamu katika maisha yetu ni umri tuliokuwa na baba yetu Adam alayhi salam katika janna aliyowekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mama yetu Hawa, tukiwa katika mgongo wake, tukatolewa katika uwanja wa Naaman. Mwenyezi Mungu akitushudisha akituambia, alastu birabbikum, je mimi si Mola wenu? Umri hono tuambiwa na ulama Muhammad ibn Abdullah alikuwa ni tofauti na wengine. Miongoni mwa dalili wanazozitumia ulama ya kuithibitisha na kuitilia nguvu hadithi ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad, akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya, nipe habari kuhusu kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kabla ya kuumba chochote. Qala ya Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammad, Mwenyezi Mungu aliumba kabla ya kuumba chochote nuru ya mtume wako Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, min nuri, kutokana na nuru yake. Miongoni mwa dalili ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Vipi dalili inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi? Watuambia kwamba sisi tuafikiana kwamba af'alullahi ghaira bihadith, vitendo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si hadith. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupanga mipango kwa mipango yake, lakini anachokifanya yeye tena kwa kukieleza fi'lu mudhari, sisi tuafikiana kwamba Mwenyezi Mungu ni al-awwal, ndio wa kwanza. Ama kuna anayepinga katika Waislamu? La hasha. Kuna anayepinga katika madhahibi ya Waislamu? La hasha. Hakuna anayepinga kwamba Mwenyezi Mungu ni al-awwal. Naam, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Al-awwal la awwaliyata la, hana namna ya kuanza kwake. Sasa yeye mwenyewe aeleza hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna, istimraru tajaddudi fi'l mudhari', kitendo cha kuendelea tena upya. Alianza lini Mwenyezi Mungu kumswalia Bwana Mtume Muhammad? Sayyidina Abdullah ibn Abbas kwa hadithi iliyokuwa daraja yake hasan iliyoko katika Sunanu Tirmidhi, akimwambia Bwana Mtume Muhammad, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu, kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam, tibta, ulikuwa tayari wewe mzuri Muhammad, ukiishi katika vivuli vya peponi, wakati sehemu panapotondolewa ile waraq, watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Almuhim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ina siri kubwa ndani yake, ina ilmu nyingi ndani yake, lakini zawadi nono iliyoko ndani yake ni baada ya Mwenyezi Mungu kuitoa habari hiyo ya kwamba yeye na malaika wake wamsalie Mtume Muhammad, wakatuambia na sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini msalieni Bwana Mtume Muhammad. Ukiishi katika dhiki ya madeni, ukiishi katika dhiki ya familia, ukiishi katika dhiki ya kuogopa hofu na taharuki ambayo imekuingia, ukiishi katika dhiki ya ndoa, ukiishi katika dhiki ya malezi ya watoto walioko chini yako, ukiishi katika dhiki ya jambo lolote, bali ukiishi katika hamu na dhiki ya madhambi ulionayo, yote hayo yaondoshe kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi. Sayyidina Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah asema kumwambia Bwana Mtume Muhammad kumalizia, ya Rasulullah, mimi nakuswalia mno, nakuswalia mara ngapi? Mtume amwambia mashita, unavyotaka. Ambaye Rasulullah, mimi robo ya wakati wangu nitakuswalia, bi maana masaa 6 katika masaa 24, sio 6 na 6 na 6 na 6, si ndio 4 zafika 24, sio masaa 6 katika masaa 24 nitakuswalia ya Rasulullah. Mtume amwambia mashita unavyotaka, lakini wa in zidta fa huwa khairul lak, ukizidisha zaidi ya masaa 6 ni khairi kwako wewe.
Basi Rasulullah, thuluth ya wakati wangu nitakusalia wewe. Masaa mangapi? Manane. 8 mara 3 20 na masaa 8 nitakusalia. Mtume amwambia makombe mashita unavyotaka, lakini wa in zidta fa huwa khairul lak. Basi ya Rasulullah, nusu ya wakati wangu masaa 12 nitakusalia wewe. Mtume amwambia mashita wa in zidta fa huwa khairul lak. Ambaye basi Rasulullah, mimi masaa 24 yote, wakati wangu wote, umri wangu wote nitakusalia wewe ya Rasulullah. Mtume amwambia utakapolifanya hilo katika wakati wako wote, ulimi wako ratban bisalati ala Muhammad, ulimi wako uko majimaji kumswalia Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atakuondoshia lolote linalokutia dhiki na hamu katika maisha ya duniani, na atakufutia na dhambi zako. Vipi utamswalia Mtume masaa yote hayo? Kwani hatoswali waweza ukaswali na ndani ya swala yako ikawa wamswalia Mtume? Ya Rabbi, nakuomba hii takbiratul ihram ninayoifunga, na kuomba kwa idadi ya rakaa zilizoko katika swala hii, na nakuomba kwa idadi ya tasbihi zilizoko katika swala hii, na nakuomba kwa adhiya zilizoko katika swala hii, iwe ni idadi ya swala ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Wapi mayatoa hayo? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimwacha mkewe akatoka alfajiri kurudi, amwambia toka nilipokuacha uko hapa hapa? Naam, niko hapa hapa. Ahesabu nuwat zile koko za tende. Subhanallah, subhanallah. Mimi nimesoma bora zaidi kwa idadi ambazo kama nimekuacha wewe toka wakati huo. Maana nikuongoze katika khairi zaidi ya hiyo. Sema subhanallah. Nimesema subhanallah adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Neno langu kusema subhanallah, idadi ya viumbe vyake na idadi ya adada khalqi wa ridha nafsi, radhi za nafsi yake, wa midada kalimati. Ama subhanallah adada ma khalaqa fi samaa, subhanallah adada ma khalaqa, subhanallah kwa idadi zilizoumbwa zilizoko mbinguni na kwa idadi zilizoumbwa zilizoko, hiyo ni idadi kubwa zaidi ya wakati ule uketi kutoka nilipokuacha mpaka mmerudi. Bimaana Bwana Mtume Muhammad atufundisha njia fupi bora zaidi ya kuweza kuifikia idadi nyingi zaidi kuliko hata ya Sayyidina Ubay ibn Ka'b kueleza kwamba maisha yangu yote nitakuswalia wewe. Wewe waweza katika maisha yako mara moja ukamswalia Bwana Mtume Muhammad kwa idadi ya idadi ya idadi ya viumbe vilivyoko katika dunia mzima. Ikipata kabul tandika ulale, ndio zikatungwa kina salatul mudhariya, ya Rabbi salli ala al-mukhtar min mudhari wal anbiya wa jami'i rusuli ma dhukiru adada ma kana fil akwani ya sanadi wa ma yakunu ila an tub'atha. Mwenyezi Mungu atuwafikie, azifurahishe nyoyo zetu, atufutie madhambi yetu, atakabalie toba zetu kwa baraka ya swala ya Bwana Mtume Muhammad. Ya Rab, tuliokusanyika sisi sote hapa leo ni siku ya Ijumaa na tuko katika mwezi wa Shaaban, Ijumaa ya kwanza. Tukuomba ya Rab, kwa swala ya Mtume Muhammad uliotuamrisha tumswalie ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Hatuna ndimi, ndimi zetu chafu, vitendo vyetu vichafu, lakini wewe ni Al-Latif Ar-Rauf. Tukuomba kwa ulatifu wako na uraufu wako utakabalie hii sala. Tunakuomba umswalie Bwana Mtume Muhammad. Ya Rabbi, tukuomba umswalie na umsalimie Bwana Mtume Muhammad, yeye na masahaba zake na ali zake na wake zake na ndugu zake katika anbiya na mursalin na waliofuata kwa ihsani ila yaumiddin. Na sisi pia ututie katika baraka ya sala na salamu kama hizo kwa idadi ya kila unachokijua wewe katika viumbe ulivyoviumba vinavyoonekana na sivyoonekana, sala na salamu ambazo kwamba zitadumu ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama tukutane na wewe na hali ya kuwa uko radhi na sisi, birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.